Ati wanajaribu kunimaliza nisimuhubiri Yesu. Ati mtu mzima tu anani poison na anasimama kwa altar. My friend, mimi ni mbegu ya Mungu na siwezi nikaisha. Yaani Mungu yuko pamoja na mimi. Yesu number one. I will preach Jesus, huh? The son of Vihiga County, Ilagosa wa Ilagosa jina langu. Mimi ni mbegu ya Mungu, sifi. Asante sana.
We, guys, siku hizi ni kubaya. Siku hizi guys ni kubaya. Nowadays kumekuwa worse. You trust someone, anakumalizia life yako ama anakuonea wivu for nothing, anakumaliza bure. Ilagosa wa Ilagosa alipoisoniwa mara ya kwanza, akapona na akatestify akasema that hako sawa, na huenda huyu jamaa alijua mwenye amempoison ni nani, lakini kwa maana huyu jamaa amekuwa na roho mzuri, ile kuokoka, kuwa roho mzuri, alisamea mwenye kumpoison. Ilagosa Ilagosa alisamea mwenye alimpoison na akakuja vizuri sana kwa social media akasema mtu amenipoison, akasimama kwa madhabahu akasema ukweli, nilikuwa nataka kumuua, and then huyu jamaa bado akamsamea, na hata ijakaa sana wakampoison kwa mara ya pili ambayo ndo imemuua. So mimi sijui hata hii dunia watu tutaelekea wapi. Hizi wivu guys, like watu wamekuwa wanyama. Unaonea tu mtu wivu bure juu ya bidii yake, like bidii ya mtu inakosesha wengine amani. Uko hapo ulali, unaomba Mungu akufungulie milango, unaomba Mungu akusaidie maybe you achieve something. Uko hapo ulali, unafanya kazi usiku na mchana, lakini unapoenda kuendelea hivi unainuka kiasi, Mungu anakuinua kidogo, ndo mtu from nowhere anatokelezea, anakuonea wivu, anakuua. Huu kijana sasa, hata mimi naweza ulizwa Ilagosa Ilagosa ameuliwa, mimi sijui, maybe mwenye amemfanyia hivyo ndiye anaweza elezea exactly amefanyiwa nini na huyo kijana, but umekosea mwenye kufanya hivyo. Kitu ya kwanza yes for me vile nimejua Ilagosa Ilagosa tu hizi nyimbo zake mi nazipenda na nimemjulia social media, but Ilagosa Ilagosa ni ule msanii wa gospel hajakuwa na drama. Sisi wa Kenya tunajua that ma musician wa Kenya akwe wa gospel akwe wa secular, wote wanakuanga na hii tabia ya kuclout chase, kiki, vitu kama hizo. Like mtu akijua naachilia wimbo mpya, naachilia wimbo by kesho, wanaanzanga clout chase maybe 2 days before hivyo, then wanaachilia wimbo after clout. But huyu jamaa hajakuwa akifanya clout, mimi sijaimuona akifanya clout. Sisi pia wa Kenya tuko na hao wasanii wanapenda kuingililiana. We know them, siwezi wataja but we know them, wale wa kuingililiana, wale wa wasanii wa kuingililiana matusi matusi hivyo hivyo. But huyu Ilagosa wa Ilagosa sijaisikia akitusiana na mtu kwa social media, sijaisikia ameingililia mtu, sijaisikia amekosana na mtu kwa social media. Lakini yule msanii hajakuwa na drama, ni yule msanii wa gospel. I guess Ilagosa Ilagosa ni yule msanii Kenya wa gospel amekuwa akiinuka like kina Solomon Mukubwa. Wale mnajua kina Solomon Mukubwa. Yes, tuko na wasanii wengi wa nyimbo za gospel, but wale wengine ni kama Wakikuyu, Wakamba, Wakalenjin, Wajaluo na watu wanaimba kwa mother tongues, wanaimba maybe Kijaluo, maybe Kikamba hivyo. Ule msanii wa gospel mwenye amekuwa akiimba nyimbo za Kiswahili, mwenye alikuwa ameinuka haraka ni Ilagosa Ilagosa. Juu hata Ilagosa Ilagosa hatuwezi mkompea nyimbo zake na kina Ringtone. Amekuwa na nyimbo mzuri sana za kuabudu. Wale hamjasikia nyimbo zake, mjua wale hamjui, mimi najua amekuwa na nyimbo mzuri sana za kuabudu. Na ni yule msanii, hata sijui niseme aje. Yule msanii mimi, hai jameni, pumzika tu kwa amani. Ilagosa Ilagosa. Lakini Mungu, unajua Mungu sometimes anapiga, Mungu apiganiaye wasiojiweza. Mungu apiganiaye wasiojiweza. Asiache wenye wameua huyu kijana waende free. Wenye walimpoison, wao ndo wanajua walimpoison kwa nini, lakini Mungu asiwaache waende free. Wamfanyie huyu kijana justice juu we apumzike tu kwa amani. Then tunajua pia mamake Ilagosa Ilagosa hajakaa sana tangu pia pass. Mamake hajakaa I think amekufa tu akifuatana na mamake. Mamake hajakaa sana Kitambo hapasi. It's so sad guys. Ni huzuni sana, ni huzuni sana. Then watu wa wivu Kenya, wasanii mazimu wache. I don't know, sijui niseme wasanii ama nini, but tuache wivu Kenya. Tuache hii wivu ya kuona mtu hivyo ndo juzi kijana Mkalenjin amefanyiwa. Kijana Mkalenjin pia juzi ameuliwa tu hivyo. Mtu anaenda tu kuinuka kiasi. Guys, kitambo mtu afikie mahali unaona huyo mtu. Ukiona mtu ameinuka amefika mahali, huyo mtu amefanya bidii sana. Mtu alalangi hivi anaamuka kesho akiwa amesucceed ama ameendelea kiasi. Ndo usucceed ama ndo uendelee, mtu tu ukuwa umemake sacrifices nyingi sana. So wacheni wivu. Ukiona mtu amefika mahali amefika, hata kama ni wapi, huyo mtu amemake sacrifices nyingi sana. Nyingi sana. So tuache wivu. Bidii ya mtu, bidii. I guess ukiona mtu anaendelea sana unafaa kupiga magoti, uambie Mungu nisaidie. Pia mimi nifike mahali fulani amefika, ama nisaidie Mungu niinue zaidi ya fulani. Lakini si ukiona mtu ameendelea kiasi, wewe badala uende uweke savings zako, uanze kujiendeleza kivyako, unachukua tu kale kapesa kadogo uko nako, unaenda unanunua sumu, una poison mtu. Guys, tukue na utu. Tukue na utu. Like, kukatizia mtu life akiwa mdogo juu ya wivu guys. Sasa inamaanisha Wakenya watu like youth wataacha kujituma, youth wataacha kuendelea kujaribu kujiinua kimaisha wakiwa wadogo, ama kutaenda aje? Sasa mtu akiinuka kidogo tu, mtu akifanya bidii zake hapa na pale, anaonewa wivu, anaua, anauliwa. Kijaribu pia ukiteseka, wakati unateseka hakuna mtu anajaribu kukusaidia. Ukitia bidii yako inauma watu. Tutaishi aje hii dunia? Wenye wameua huyu kijana Mungu asiwaache, si ndio? Wenye wamemuua Mungu apigane na wao, Mungu afanyie huyu kijana justice. Juu sisi hatuwezi wajua. Ye obvious maybe alikuwa anajua ni nani, but maybe hakusema, cause round ya kwanza vile alipoisoniwa alikuwa anajua ni nani but hakusema. Kuwa na roho mzuri guys. Huyu Ilagosa amekuwa na roho mzuri, maanake alipoisoniwa mara ya kwanza hakusema ni nani, hakupeleka huyu mtu kotini, hakushtaki huyo mtu, akamwachilia tu hivyo. And then the second round akapoisoniwa na hivyo ndo amekufa. So mwenye vile tu alikuwa na roho yake mzuri, Mungu aone uzuri wenye Ilagosa amefanya, zile nyimbo mzuri za kuabudu, za injili ameacha kama zenye ameacha, yani zile nyimbo alikuwa ametoa, hiyo uzuri amefanyia watu, maanake najua nyimbo zake ubariki watu. As for me, nyimbo za Ilagosa unibariki. So Mungu aangalie uzuri huyo kijana ametenda na amfanyie justice. Wenye kumuua wakoseshwe amani na Mungu, na very soon I pray maybe wajulikane. Rest in peace Ilagosa wa Ilagosa.